Monster. Kama amuamini Mungu au bado anatumaini na Mungu au nguvu za Mungu, pia atoshi kuambiwa ndio. Kwa nini? Kumbuka unaenda kuwa chini ya mtu kuongozwa. Mtu anayekuongoza ana anayemuongoza. Efeso 6:22 anasemaje? Enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa. Sasa ukitazama vizuri utagundua mume ni kichwa kama alivyo Kristo. Mtu asiye na hofu ya Mungu anaweza kukuburuza anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu hajui nafasi yake. Mtu asiye na Mungu hajui nafasi yake. Tatu, imani yake. Baada ya hofu ya Mungu, ni kweli anaamini ana hofu ya Mungu. Je, ana hofu ya Mungu wako au ana Mungu wake? Imani ya huyo mume au huyo mwanaume lazima uitazame. Je, muko imani moja? Amos 3:3 anasema hivi, je, watu wawili wasiopatana waweza kwenda njia moja? Ni ngumu sana. Utasema umempenda, okay fine, lakini kumbuka ndoa ni zaidi ya huo unaoita upendo. Mnaenda kuunganisha watu wawili wasiokuwa ndugu, wanaenda kufanyika kuwa ndugu. Koo mbili zisizowahi kuwa ndugu zinaenda kuwa ndugu. Watoto wenu wataishi vipi baada ya nyinyi wawili kutokea kwenye imani tofauti? Wakienda kwa bibi, bibi ni Budha. Wakienda huku bibi mzaa mama Budha, bibi mzaa baba Hinduism. Hamna kitu kinachotengenezwa. Na katika kanuni inasema mlee mtoto katika njia impasayo, ili hata akiwa mtu mzima hatoiacha njia ya Bwana. Hiyo ndo kanuni ya kimungu. Sasa utatazama imani yake, anatosha atoshi. Ukiona mko imani tofauti, kimbia mbali sana. Pointi ya nne, anawatazamaje wanawake wengine hasa ndugu yake? Lazima ujue men mentality, huyo mwanaume mtazamo wake sahihi kuhusu wanawake uko vipi. Mtu anayeamini wanawake kama watu wa kutumikishwa au amelelewa kwenye mazingira ambayo wanawake ni wa kutumikishwa muda wote, ni ngumu sana.